Uhali gani na hujambo mfuatiliaji wa darasa za kwetu sote. Ni mimi Alhabibi Yahya. Marohani na mtazamo wa Kikristo au Ukristo na marohani. Ukristo na marohani. Ndugu zanguni, hawa marohani ni wapo na wanafanya kazi. Isipokuwa kila dini imeweka msimamo wake. Sisi tunawatambua kama marohani, lakini kama mlikuwa mfahamu, yule ambao wakimuita Wakristo wakimuita kwamba juu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, basi ndo hawa marohani. Katika Ukristo rohani mara nyingi huhusishwa moja kwa moja na Roho Mtakatifu ambaye ni mtu watatu wa utatu. Roho Mtakatifu siku zote katika Ukristo anaaminika kuwa na nguvu ya Mungu, sio Mungu. Muona hapo nani huyo sasa? Jini basi. Anaaminika kuwa na nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani ya waumini, akiwaongoza, akiwafariji, akiwapa busara na amani na akiwapa karama za kiroho. Waumini wa Kikristo wengi na wote wanaamini kwamba Roho Mtakatifu huwasaidia kuelewa mambo na kutumia Biblia. Yaani uelewa Roho Mtakatifu huwasaidia, huwawezesha kuelewa kwa urahisi Biblia. Maana yake mtu kama ataelewa Biblia kinyume na mazoea, wanasema Roho Mtakatifu kamshukia. Lakini pia anawapa uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Wao ndo wanaamini hivyo. Lakini pia maisha ya kiroho katika Wakristo. Wakristo mara nyingi wanaamini maisha ya kiroho kwa Mkristo kwamba yanahusisha na uhusiano wa karibu na Mungu kupitia sala, kusoma Biblia, ushirika na waumini wengine. Inahusu pia kutafuta utakatifu. Yaani wao utakatifu wanatafuta, na huo utakatifu wao wanatafuta kushukiwa na Roho Mtakatifu. Yaani kifupi kwamba wao wanatafuta kufunguliwa rohani na kukua katika imani kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndicho wanachokitafuta. Maisha ya kiroho yanajumuisha kuonyesha matunda ya Roho, na wao wanaamini Roho Mtakatifu akikushukia utakuwa una furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu na kuwa na upole na kasi ya mafanikio katika maisha ya kila siku. Maanake kifupi tu kwamba tu ulimwengu wa kiroho katika Wakristo wanaamini kwamba kuna ulimwengu wa kiroho usioonekana. Yaani kuna Roho Mtakatifu ambaye sio Mungu, ni nani asiyoonekana, ambaye anajumuisha au anakuwezesha kumfikia Mungu kwa urahisi, malaika, na pia ana nguvu. Pia wanaamini upande mwingine huyo Roho Mtakatifu ana nguvu za uovu. Nitakuja kukuelezea kwa nini. Kwa nini nitakuja kuelezea. Wanaamini kwamba vita vya kiroho vinaendelea kati ya nguvu za mema na mabaya. Ndio maana silaha yao kubwa wao ni kushukiwa na Roho Mtakatifu. Wakristo nyinyi ndio mnavyoamini hivyo. Lakini pia wao huamini karama za kiroho ama karama za kirohani. Wakristo wanaamini kwamba Roho Mtakatifu huwapa waumini karama mbalimbali za kiroho kama vile unabii, uponyaji. Ndio leo sio tunaje mtu kama marohani waweza tibia watu. Na Wakristo wao wanaamini yale yale tu. Kwa hiyo ukiona Mkristo anasema eti wala mimi mambo ya kirohani wachawi, ukasome vizuri ya Sheikh. Sisi hapa sisi alhamdulillah kama Waislamu dini yetu imejengeka katika misingi ya kielimu. Kwa hiyo haturopokwi, tunajua, tunafahamu. Kwa hiyo wao Wakristo wanaamini kwamba Roho Mtakatifu huwapa karama. Mtu akishikiwa na Roho Mtakatifu anakuwa na karama za kiroho kama vile unabii, uponyaji, lakini pia kunena kwa lugha. Wana zile lugha zao ambazo hazieleweki. Yani utakuta mtu anaanza kusali kawaida, yeye Mungu tusaidie sisi watoto wako wakosefu, wanasemaga watoto. Sasa utakuta baadaye mtu mmoja ikipanda wanasema Roho Mtakatifu amemshukia, anasema rabasheka na makataka saka la kataka iponye. Yaani lugha kama hizo wao wanaamini Roho Mtakatifu ameshuka. Pia naweza nikasema huyo jini kampanda rohani wake huyo. Ama khudam, kwa lugha nyingine khudam kampanda huyo. Pia iko hivyo. Lakini pia karama hizi Zinaaminika kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu, kama si ambavyo tuamini rohani ni zawadi kutoka kwa Mungu, kutoka mtu akiwa mdogo. Zinapaswa kutumiwa kwa unyenyekevu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa jumla, mtazamo wa Kikristo kuhusu marohani unahusisha uhusiano wa karibu na maisha matakatifu ya utakatifu, yani kushukuru Roho Mtakatifu na utambuzi wa ulimwengu wa kiroho. Sijui kama tutafahamiana vizuri.